Kitu kimoja rafiki yangu, tuko duniani hapa kama wapangaji wa muda. Paulo anaeleza, anasema nanyi kama wageni na wapitaji, anasema ishini katika hofu mnapoishi duniani. Anasema tuishi tukitambua kwamba sisi ni wageni na wapitaji. Unanisikia this time, baba, mama, binti, kijana, wewe ni mgeni, wewe ni mpitaji. Lakini inashangaza kwa sababu ufahamu wako na maisha yako yanakudanganya na ukajiona ya kwamba ni kama vile utakaa hapa duniani kwa muda mrefu. Maisha ulionao yanakudanganya, rafiki yangu. Nataka nikwambie nini? Wewe ni mgeni na mpitaji, na kutambua kwamba wewe ni mgeni na mpitaji, kwa lugha nyingine, makao yako sio hapa duniani. Upo tu kwenye upangaji wa muda mfupi, upo kwenye ile jumba ambalo likwisha kuharibiwa, upo kwenye ile jumba ambalo tayari ule mkuu wa dunia alikwisha ukabidhiwa na Bwana, anao halali, lakini makao yako wenyeji wako wewe sio hapa, makao yako kwenye ile mbingu. Na hayo ndiyo makusudi ya Mungu, ya kwamba nikujulishe ya kwamba makao yako wewe sio hapa, makao yako wewe ni kwenye ile mbingu. Kwa ni ajabu kuona ya kwamba unapambana kuitumikia dunia kwa sana, mpaka unasahau kumtumikia Mungu. Unapambana kumtafuta, unapambana kuitesa dunia kwa anasa, lakini unashindwa kumwangalia Mungu. Uko bize kuitumikia dunia, uko bize kuitesa dunia. Hekima ndani yako imeondoka, dharau ndani yako zimekujaa, mpaka unasahau ya kwamba yuko Mungu ambaye amekufanya wewe. Kwa hiyo Yesu anakuja hivi leo kwa ajili ya kulichukua kanisa. Sijajua, je, utakuwa ni miongoni kati ya wao ambao watakaotwaliwa? Biblia inasema nitawachukua wale wenye sifa ya kuyafua mavazi yao kupitia matendo yao. Nataka nikwambie, sijajua, je, nyakati hizi ingali unajua kwamba hizi ndizo saa za ujio wa Bwana na ishara na dalili na vyote vimekwisha kutimia. Hakuna jambo ambalo haliko wazi. Sijajua matendo yako yanafua mavazi yako au matendo yako ndiyo yanazidi kuyachafua mavazi yako. Biblia inasema yule tajiri matendo yake yalizidi kuchafua mavazi yake. Nataka nikwambie lipo vazi na hilo vazi litamua siku ile uingie katika mbingu ipi. Je, uingie katika ile mbingu ya jehanamu ama uingie katika ile mbingu ambayo Bwana ameiandaa kwa ajili ya watakatifu wote walio ambao wametamani kufanana naye. Lakini ushauri wangu, tamani kuyafua mavazi yako ambayo hayaonekani katika macho ya nyama. Tamani kuyafua kwa matendo yako. Tembea tu katika utakatifu, maana wakati umeisha. Biblia inasema msifuate dunia na mambo yake yote, kwa maana yote aipendaye dunia ama kuifuata dunia kwa anasa na upumbavu wake wote. Biblia inasema mtu huyo kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Nataka nikwambie, unaweza kuwa unasema nampenda Mungu kwa kinywa, lakini kumbe unaipenda dunia na mambo yake. Kumbe unaipenda dunia na uzinzi wake. Unaipenda dunia na uovu wake. Unaipenda dunia na utumwa wake. Bwana anasema mtu wa sifa hiyo, anasema kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Geuka rafiki yangu, Yesu anakuja hivi leo kwa ajili ya kulichukua kanisa. This is Evangelist Jovin Chafu, na Mungu akubariki sana.